Okay, vile mnajua ni Ghetto President Gaucho. Iko kilio yangu ambao nimelia sana ya kwamba government ya Kenya imekuwa broke mpaka wakaamua wauze KICC na wauze na the first president of Kenya Jomo Kenyatta pia auzwe ndani. Sasa tunashindwa KICC na kuuza president, former president wetu ni pesa ngapi kwa jumla? Na mimi nasema President Uhuru Muigai Kenyatta, tafadhali kama ni ngumu kuja utoe baba yako hapa asiusiwe kwa Waarabu. Mimi nasema Ruto hakukuwa na baba yake hii town ambayo watu wanajua, sasa haoni aibu kuuza baba ya mtu. Mimi nasema kuuza baba ya former president, unaona, kuuza former president, unaona, wewe unauza former president, unauza KICC. Tunaweza kubali basi uza KICC na hata KICC watu wakikuja hapa imeleta hata mpaka pesa ya Kenya iko na KICC, pesa ya Kenya yenyewe si 1000 iko na KICC. Sasa tutatoa KICC toke kwa Kenya tuweke picha ya nani ama itawekwa kuku katikati? Mimi nasema former president Uhuru Muigai Kenyatta, kuja toa baba yako wakutolee, ama we mwenyewe piga bei ya baba yako, si eti mtu mwingine akuja auze baba ya mtu na yeye baba yake hakuna mtu anajua. Mimi naambia Ruto, hakuna haja uuze baba ya mtu na wewe hakuna mtu anajua baba yako. Na tunasema hata kama umedharau watu sana, hata kama mmedharau Uhuru Muigai Kenyatta sana, kwa nini muuze baba yake? Kwa nini muuze baba yake? KICC ndio symbol ya Kenya. Mtu akitoka usiusago anasema tukutane KICC ama tukutane Ambassador ama Archives. Unaona? Kila mtu akitoka ushago lazima apige picha hapa. Eti leo hapa inataka kukontroliwa na Waarabu, wanataka kukontroliwa na Wachina, wanataka kukontroliwa na wazungu wa kutoka Turkey ambao tujui. Ruto si ukuwe na aibu. Na mimi nasema kama mutaki KICC, then toleni Uhuru former president baba yake apeleke kwao Gatundu. Kama ni ngumu muache Uhuru Kenyatta akuja auze baba yake former president. Na mimi nasema kama Kenya saa hii watu wa bank wale walichukua loan bank, saa hii rates za bank imeongezwa. Watu saa hii kama ulikuwa umechukua loan, ujue loan yako pesa yako saa hii watu wengi ni vitu zao inakuwa auction. Watu wa bank wanachukua vitu za watu, watu walichukua loans wanachukuliwa vitu zao. Ruto, Kenyans wamechoka, Kenyans wameisha, Kenyans hawana kitu ya kusmile about, especially vijana kutoka ghetto. Kama watajiri wanalia na wale vijana wa ghetto. Sasa hii ukienda kwa kila mtaa, vijana wanadunga watu visu, vijana hawana kazi. Uhuru Kenyatta alitengenezea kazi mtaani. Tulikuwa na kazi mtaani, Raila Odinga akatengeneza kazi kwa vijana, yeye na Kibaki. Eti hakuna kazi moja ambayo ameprovide kwa vijana. Sasa hivi vijana wanadunga watu visu, sasa hivi vifo zimekuwa mingi, kifo imekuwa mingi, wizi imekuwa juu. Mimi naambia wewe kama president wa ghetto, Mr. President William Ruto, onea Wakenya huruma. Wakenya hawana kitu ya kuchekelea, watu wanachoka, watu wanashindwa, hii nchi itaisha lini ama itaushwa lini? Sasa Wakenya wamekaa wanaona, na sisi tunasema ulisanyang'anya Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kura ukakuwa president. Please, siwekee hao watu wa Kenya maisha kuwe rahisi. Kwa nini wewe utajirike na Wakenya huko wanakosa kitu ya kukula? Kwa nini nyinyi mtajirike Wakenya wanakosa kupeleka watoto wao school fee? Kwa nini nyinyi mtajirike watu wa university wamekosa kulipa school fee? Mr. Ruto na timu yako, mimi nashindwa. Ukiuza baba ya mtu, ukiuza Kenyatta na hii KICC ndio itafanya sasa Kenya iendelee vizuri ama Kenya itamaliza madeni? My friend, wewe pia chukua sanamu ya baba yako utuletee hapa tuone kama wako na sura ya wao watu watanunua. Uache kununuza sura ya baba ya mtu. Baba ya Uhuru Kenyatta tunamheshimu kwa sababu alikuwa jela akakufia wa Kenya. Vile tunaheshimu Oginga Odinga, hao ni watu wanafaa warespektiwe, si tena ukuje upige bei yao. Na mimi nasema wa Kenya, Raila Odinga alikopea time, mlisema tunaandamana tunaharibu vitu za watu. Sasa hii tumewacha andamano, sasa wewe ni kuuza mali ya Kenya, unauza Kenya Pipeline, unaweza mpaka baba ya mtu, baba ya Uhuru, unakuja hata mabibi zetu kesho utauza. So Wakenya nyinyi msipochunga, vile mimi niko na bibi mzuri, naona ikiuzwa. Saa hii Wakenya wamechoka na vijana wamepoteza hopes na nchi hii. Na mimi naambia vijana, hii ndio maana kupiga kura eti mnapiga tu, eti unapiga kwa sababu ya ukabila na chuki na ufitina. Ona mali imetoweka. Sasa hivi vijana hawana kazi, vijana ni kukunywa pombe, mnatengenezewa fake ili wauliwe haraka. Sasa hii pesa ni Sudi, Ruto, wakina Kipchumba wanatengeneza na kulilia jina ya Uhuru Kenyatta. Mimi nasema, mimi nakuomba President William Ruto, tafadhali, ukiamua kuuza KICC, wacha Wakenya tutafute contractor akuje ang'oe Kenyatta apeleke Gatundu, ama tumung'oe tumpeleke Raila Odinga, hako na place anaweza weka Kenyatta.
Ama Uhuru Kenyatta atafute mali ya kuweka Kenyatta, lakini kuwa na Wakenya na kuwa na aibu na baba ya mtu. We tumekubali, tafuta statue ya baba yako uza, lakini baba ya mtu usiuze. Lakini mimi nasema youths, this time round lazima mfunguke akili. This time round mliambiwa bari ubaya ya Raila, mkaambiwa Kalonzo ni muoga, mkaambiwa sijui Oparanya ni nini, mkaambiwa mambo mingi kuhusu Azimio. Leo si mmewaramba na inawasumbua sasa. Ona ukabila, unabuy unga kama Mjaluo, unabuy unga kama Mluya, unabuy unga kama Mkalenjin, unabuy unga kama nini, hakuna nini. Hii ndio serikali mpaka trust imepanda. Watu wanaosha trust kwa hii serikali ya Ruto, unamaliza na trust unaosha tena kwa sababu huna pesa nyingine ya kununua. Inamaanisha watu wengi wanakubali hata ukimwi waue, unaona? So mimi nasema William Ruto, badala utupeleke Shakahola ola ya kutuua polepole, afadhali utuue live. Na sisi tunasema kama utasucceed kuuza Kenya, kuuza KICC na baba ya mtu, to make sure ya kwamba deni ya Kenya imeisha, kwa sababu umeshauza baba ya mtu na umeuza president ambaye alipigania nchi. President ambaye alipigania nchi hii, yeye kama kuna Oginga Odinga. Najua ukimaliza kuuza Kenyatta unaenda kutafuta picha ya Oginga uuze. Ukimaliza kuuza picha ya Oginga utaenda kwa Dedan Kimathi. Ukitoka kwa Dedan Kimathi unakimbia kwa Tom Mboya. Hizo statue zote tunajua inaenda kuuzwa. Na mimi nasema Wakenya lazima sasa mjue ukabila haitusaidii mahali. Mimi naambia Baba Raila Odinga, walisema wewe ni mchawi, wewe ni mganga, Kalonzo ni muoga, nyinyi kaeni home mtulie. Wakenya mkitaka nyinyi wenyewe mtoke without Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kuja maandamano. Nyinyi wenyewe mjitokeze na mtoke nje or else mtakufa na stress kwa mlango. Wale walichukua loan, mjue sasa hii pesa zenyu, manyumba zenu zinaenda kuchukuliwa, magari zenu zinaenda kuvutwa na watu wa auctioneers. Unaona? Sasa hii mali Ruto ameweka nchi. Mlikuwa mnaimba oh tere tene sijui nini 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 na Kikuyu mingi mkisema oh Raila ni Mugoroki. Sasa hii Mugoroki Bishop ndugu ya Yesu Kristo ameanza kuuza vitu zetu Kenya hii. Baba ya ndugu ya Yesu Kristo. My friend, next time mkipiga kura mtapiga not because of tribalism, lakini mtaangalia nani anaweza okoa Kenya. President Uhuru Kenyatta na appeal kwako, kuja uchukue mtu baba yako peleka huko. Asante na Mungu awabariki. Statue ya baba yake. Kwa sababu hao watu wanaweza kuwa madharau kama wanauzia Waarabu, watu wengine wale wajui Kenyatta alipigania nini, alisimamia nini na kwa nini aliwekwa hapa, hawana habari. Na tena pande hii iko Supreme Court. Unaona? So mimi nasema president, former president, kabla hao watu wauze KICC, peleka watu kotini, waambie wakutolee baba yako uende nayo. Kaliko baba yako akuje angaliwe hapa na Waarabu. Unaona? Na mimi nasema kama watu wanauza KICC, wanauza Kenya Pipeline. Saa hii vile tunaongea nini, wameongeza wale walichukua loan. Watu walichukua loan, wale walichukua bank, walipea bank, waliwapea loan. Ujue sasa hii rate wameongeza, inamaanisha wewe pesa yako, wale walichukua pesa, ujue pesa yako inaenda kupotea kwa sababu rate za bank imenini, inamaanisha pesa zenyu zinaenda kupotea. Mimi naambia Ruto, wewe huwezi kuwa strong kuliko Mobutu Sese Seko. Mobutu Sese Seko alijenga, unajua nyumba ya Ruto inaenda kukua kama nyumba Mobutu Sese Seko. Mobutu alikufa akawacha hiyo nyumba yote na hiyo mali yote. Mimi nasema Wakenya wamechoka na Wakenya wameumia. Wakenya sahii kwa kijiji hawana kitu ya kukula. Sasa hivi vile tunaongea, mimi kama ghetto president, vijana wengi wanaua watu, wanadunga watu visu, visu zimekuwa sana kijiji, wizi imekuwa hali ya juu, umalaya imezidi, mandoa zinavunjika kwa sababu ya hii mambo. So mimi nasema ya kwamba tafadhali, kama unajua ulikuwa na pesa ulichukua kwa bank, bank ndio kufaidika na pesa yako, wewe hautatoboa. Tokeni hii kitu mtoe hapa, hii mambo ya KICC na Kenyatta picha yake itolewe. Asanteni na Mungu awabariki.